Michezo ni burudani, inajenga afya. Kujenga afya sio hilo tu. Michezo ni sehemu ya ajira kubwa kwa vijana, kwa kwetu ni fursa. Na wachezaji, unapoleta hamasa ya michezo, unaongeza fursa kwa vijana kuja kujiajiri na kufanya yaliyo mazuri siku zote. Lakini jambo lingine, tumeona wachezaji wetu wakiwa nje ya nchi wakiwakilisha taifa. Kwa unauza brand ya nchi. Sasa kuandaa siku maalum kama siku ya Simba ikiwa ni mwelekeo wa kwenda kwenye ligi kubwa, maana yake nini? Unaleta hamasa, unaongeza chachu ya mchezo, lakini unawajenga vijana ambao hawajaanza kucheza ili waweze kushiriki michezo hiyo. Benki yetu ya CRDB ni benki moja ambayo inaheshimu sana michezo na ni ajenda yetu kubwa. Wengi mnafahamu tunashiriki karibu michezo mingi sana. Hata sisi wenyewe tuna ligi yetu inaitwa CRDB Super Cup. Jumapili hii tunazindua kitaifa. Kwa unaweza ukaona kwamba siku yenu ambayo Simba Day na hiyo Mwananchi Day, hata sisi tunayo CRDB Day. Kwa hiyo tumeonekana kuwa na malengo sawa. Haya malengo yetu yanaonyesha wote tunashabikia michezo. Lakini tupo kwenye basketball. Tumefanya kazi kubwa kuinua mchezo wa basketball. Tunayo basketball ambayo inafanyika kila mwaka Dodoma na imeleta hamasa kubwa sana. Lakini kupitia michezo ile tumekuwa tukiwezesha vijana kuinua vipaji vyao, na wanaofanya vizuri tunawapa sponsor kuendelea na elimu yao ya hali ya juu. Tumeinua michezo katika mashule, shule ya msingi, shule za sekondari, hata kwenye halmashauri mbalimbali. Na tumekuwa tukisapoti timu ya taifa, hata timu zingine za kwenye ligi. Lakini hii wiki tunayokwenda hii ni wiki muhimu sana. Na sisi tunasema siku zote, ulipo ulipo. Kwa leo ninataka niwaambie wana Simba Tanzania nzima, walipo walipo CRDB, ulipo tupo. Lakini sio kuwepo tu, tuko tayari. Na jambo lingine kubwa, ukiangalia kwa wanamichezo wapenzi wa mpira na wapenzi wa michezo mingine, wanapenda kuwa wanachama, lakini wanachama walio hai. Mwanachama hai ni yule ambaye anachangia timu inapocheza, anachangia matukio, anahudhuria mchezo, aidha kuwa virtual au physically, lakini anaendelea kulipia wanachama wake. Benki yetu ni benki inaheshimu dijitali. Mifumo yetu tayari iko rahisi. Tuko nchi nzima kupitia mfumo wetu wa kawaida wa ulipaji, aidha kwa njia ya simu, sim banking, na hivi karibu nimeona tumeungana na N-Card kama mdau wetu. Kupitia kadi hizo hizo wanachama wa Simba wataweza kulipa malipo yao ya wanachama siku yote, popote walipo, muda wote. Na haya ndio maono ambayo tunataka tuyaone kwa mashirikiano zaidi. Kutokana na hilo tukasema muda umefika sasa. Ni muda mzuri wa kushirikiana. Hii siku ya Simba Day lazima iwe siku ya bashasha. Na siku hiyo ni kuahidi mkurugenzi, benki yetu itakuwepo siku yote. Watakuwepo karibu. Hawa ni sehemu ya wachache. Tuko wafanyakazi 3650. Wengine utawaona uwanjani, lakini watakuwa kwenye skrini zao wakifuatilia siku hii inavyokwenda. Na hii ni kuonyesha mshikamano na utayari wetu katika michezo. Kwa hiyo natarajia kwamba tutashirikiana, sio hili tu. Kutokana na hilo tukasema hapana, lazima tuwe wadau wa siku hiyo. Mdau sio kushangilia tu, ni kuwezesha siku hiyo iweze kufana. Na ndio maana tutatoa udhamini wetu. Tutatoa udhamini wetu ambao tutawapa klabu ya Simba ili siku hiyo kamati ya maandalizi iweze kutimiza malengo iliyoandaa kwa siku hiyo. Kwa hiyo na matarajio kwamba support yetu ni mwanzo. Na nilikuwa naongea na mnongea mkurugenzi kwamba hapa sasa umeshafika makao makuu, Milango iko wazi, mipango yako ndo mipango yangu. Mimi najua kabisa kwamba Simba ikisimama na CRDB itasimama, kwa sababu kazi yetu ni kuwahudumia wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba, na nusu nyingine tusisahau, nitahitaji. Kwa leo hii tumeandaa tukio hili maalum kwa ajili ya kuwawezesha kamati ya kitaalamu tendaji ili tukio hiyo, na nimeambiwa na nimeona humu tarehe 8 kama sijakosea. Nadhani wengi mnafahamu kwamba tarehe 8 mapumziko ni siku maalum ya nane nane. Ukimaliza kutoka shambani asubuhi, kwa sababu tutukuze kilimo vile vile. Tukijiandaa vizuri kwenda kwenye siku hiyo mchana kulingana na ilivyopangwa, kuburudika na kuangalia vipaji na wachezaji wapya wanaojiandaa kwa msimu huu mpya. Lakini itakuwa ni kujenga afya zetu tukijiandaa makususi tarehe 23 kufanya nini? Kwenda kwenye sensa, kwa sababu ni muhimu sana. Lazima michezo na tujitahidi kufanya kuhesabiwa, kwa sababu malengo makubwa ya nchi yanajengwa kutokana na michezo. Jambo lingine muhimu ambalo ningependa kulisema leo, sisi michezo tunafahamu, na juzi tumemwona Mtanzania amekuwa mwanariadha bora namba 2. Kwetu ni faraja sana kama benki, lakini kama taifa tunajivunia, maana hata wasiojua Tanzania wameijua. Kutokana na hiyo, tumekuwa tukiandaa program maalum ya CRDB Marathon ambayo kila mwaka tunafanya. Huu ni msimu wa 3. Na ukiangalia vizuri t-shirt ambayo nimeivaa ina viashiria vya marathon iliyopita. Lakini uzi wa mwaka huu ni mkali kidogo kuliko huu. Marathon yetu ina malengo mapana ya kusaidia jamii. Na hii ni sehemu kubwa ya, tunasema ni policy yetu mojawapo, 1% ya pato letu lazima tuelekeze kwenye jamii. Lakini wanasema ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, si ndio? Ukitaka kwenda mbali nenda na. Katika marathon hii tumeshirikisha Watanzania wengi kwa sababu wanakuja kukimbia, kufanya mazoezi, wanachangia shilingi 40,000 40 tu kwa mtu mmoja. Kama ni kikundi ni shilingi 30,000. Kile kiasi kinachopatikana kinaelekezwa katika malengo makuu mawili. La kwanza ni kusaidia watoto wenye changamoto ya moyo wasiokuwa na uwezo ambao watakaofanyia upasuaji. Mwaka jana tumefanya, mwaka juzi tumefanya, na mwaka huu tutafanya pale kwenye hospitali yetu ya JKCI. Lakini jambo la pili ni jambo lingine muhimu sana. Tunafahamu mama zetu wana changamoto za mimba, na hasa hasa wanaopata mimba katika umri mdogo. Hospitali yetu ya CCBRT inafanya kazi nzuri sana. Sisi tukaona ni vizuri tuchangie kuhakikisha kina mama wanapata matibabu zaidi. Kwa mapato yatakayopatikana yataelekezwa katika maeneo mawili ambayo ni muhimu sana kwa afya. Na ndio maana tukaja na falsafa moja inayosema kasi ambayo ni kasi ni kuleta tabasamu kwa ule mgonjwa, lakini na wanafamilia na jamii, na siku nyingine awe ni moja ya resource muhimu za taifa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo pamoja tunafanya tukio hili, nitaomba niwakaribishe wana Simba. Watu wamecheka. Unajua ukiwa na nusu wana Simba kwa maana ya wanachama, wapenzi na washabiki wajisajili kwenye marathon. Mkurugenzi ameniambia, amesema tayari ameshajisajili na tamuona siku ya tarehe 14 mwezi huu, ni Jumapili inayofuata. Lakini akaniongoneza haraka haraka pale, akasema da, hii marathon itakuwa tamu sana, itakuwa ni baada ya mtanange tu. Sasa nikamwambia Sisi tunafarijika kwa sababu sisi kama CRDB ni mdau wa vigogo wa soka nchini. Kwa mtanange huo, whatever the case, sisi tutashangilia. Kwa marathon itakuwa ni bashasha kwa sababu tutakuwa na rejuvenate baada ya mchezo mzuri watakao kuwa wamecheza wadau wetu hao wawili. Sasa kwa kumalizia niseme tu, nilikuwa namwangalia dadangu Tuli, ana mambo anayotaka kuyaandaa saa hizi na ningependa yaseme wakati huo. Kwa hiyo kwa heshima kabisa nakushukuru sana mkurugenzi na mkuu wa Simba, mjumbe wa bodi, management nzima ya Simba, wana Azam, tunawashukuru sana na tunasema karibu sana kwenye jengo letu hili ili muweze kuendelea kufaidi huduma zetu. Michezo ni muhimu, lakini vile vile kuwekeza ni muhimu zaidi. Karibu sana CRDB. Asanteni sana.